Kiburi yao ya kawaida, wamekuja na madharau ya kawaida, wamekuja na matusi ya kawaida. Munisikize na munisikize vizuri.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki kwa mara ya kwanza tangu aingie uongozini sasa ndio anajitosa kwenye ulingo wa kisiasa vizuri. Sasa hivi anaendelea kufanya kampeni zake kule Mlima Kenya, Embu County, Mbeere North, ambako kunatarajiwa kufanyika by elections za huu mwezi wa 11 tarehe 27. Vile vile aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki pia na yeye kwa mara ya kwanza tangu kufanyiwa impeachment mwaka wa 2024 sasa ameingia ground kwenye campaigns tena, na kipindi hiki ana support mmoja ya viongozi kutoka kwenye upande wa United Opposition ambao wanagombania kiti cha ubunge pale kwenye eneo bunge la Mbeere North. Hawa viongozi wawili, watazamaji wangu, kwa mara ya kwanza wanapimana nguvu kwenye ulingo wa kisiasa, kila mtu akiwa kwenye upande tofauti. Rigathi Gachagua yuko kwenye upande wa opposition, naye Kithure Kindiki yuko kwenye upande wa serikali. Wote sasa hivi wako pale Embu County, pale Mbeere North, wanaendelea na ziara zao za campaign, ziara zao za kisiasa. Kila mtu anafanya juu chini ili kuhakikisha kwamba yule candidate wake anapenya na kupata hiki kiti cha ubunge cha Mbeere North. Lakini watazamaji wangu, wakati hawa viongozi wawili wameingia ground, natumai ya kwamba umeanza kupata majibu. Ni nani ambaye ako na nguvu kushinda mwingine? Ni nani ambaye ako na umaarufu? Ni nani ambaye ako na ground na ako na wafuasi wengi kuliko mwingine? Kabla sijaendelea kukufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kutendeka kule Embu County siku ya leo kwenye maeneo bunge ya Mbeere North, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe and ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule Mbeere North. Kampeni zinazidi kupamba moto na naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki sasa pia naye amelazimika kuingia ground. Huu ndio wakati wake sasa wa kumwonyesha William Samoei Ruto ya kwamba yuko tayari kupatiwa kiti cha unaibu wa rais pale mwaka wa 2027. Huyu Kithure Kindiki ndio alichaguliwa akachukua nafasi ya Rigathi Gachagua, lakini bado Kithure Kindiki hajafikia hadhi ya Rigathi Gachagua kwenye ulingo wa kisiasa. Rigathi Gachagua ndio anasikizwa pale Mlima Kenya. Rigathi Gachagua ndio kusema, na ndio unaona katika hizi by elections imefikia mahali sasa mpaka William Samoei Ruto akaona kwamba hii nafasi ya Mbeere North itaenda na United Opposition wasipotuma viongozi zaidi wa serikali. Na unaona naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki yeye amelazimika kuingia ground. Hii ni nafasi ndogo tu ambayo yeye hangestahili kuingilia, lakini sasa unaona kwa vile ambavyo naye Rigathi Gachagua ameingia ground, ni lazima watumie nguvu sawia na Rigathi Gachagua. Lazima watumie kiongozi ambaye anaweza kukabiliana na Rigathi Gachagua katika hizo by election na kumfanyia campaigns huyu kiongozi kutoka kwenye upande wa UDA. Lakini licha na Kithure Kindiki kuingia pale ground, watazamaji wangu, mambo yanabaki kuwa one term. Unaona hapo jana, watazamaji wangu, naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki alilazimika kufanya kampeni zake mpaka nyakati za usiku. Wakati yeye Rigathi Gachagua alifunga kampeni zake saa 12 na kwenda kupumzika, yeye Kithure Kindiki alibaki ground mpaka nyakati za usiku. Kwa hivyo watazamaji wangu, Kithure Kindiki sasa hivi ndio anapitia kipindi kigumu pale Mbeere North ili kuhakikisha kwamba anazidi kurudisha imani ya William Samoei Ruto kwa wananchi. Unajua watu wa Mlima Kenya, watazamaji wangu, walikuja kugundua kwamba William Samoei Ruto ni msaliti, ni kiongozi ambaye ako na fake promises, ni kiongozi ambaye hafanyi kama vile ambavyo anasema. Kitu cha kwanza baada ya watu wa Mlima Kenya kuona vile ambavyo Rigathi Gachagua alifurushwa kwa aibu, alitolewa ndani ya serikali ambayo walitafuta pamoja na William Samoei Ruto. Watu wa Mlima Kenya kuna jambo ambalo walilisoma na William Samoei Ruto. Na kwa hivyo hata katika hizi by elections sio rahisi watu wa Mlima Kenya kumwamini candidate yoyote ambaye anasapotiwa na serikali, kwa sababu yoyote ambaye anajihusisha na serikali ya Kenya Kwanza anaonekana ako na tabia Kama zile za William Samoei Ruto za fake promises, za uongo, za usaliti. So unaona watazamaji wangu sasa hivi pale Mlima Kenya UDA, sidhani kama itatoboa kwa hii United Opposition. Nimewambia kwamba sasa hivi Rigathi Gachagua yupo ground pale Mbeere North. Vile vile naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua pia na yeye yuko pale pale ground. Lakini ukiangalia katika hizo kampeni utaona ya kwamba watazamaji wangu mambo ni one term. Watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye amekuja kukubalika pale Mlima Kenya na kwa Wakenya kwa ujumla ni huyu aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu yeye hahitaji kulipa watu wahudhurie mikutano zake. Watu wanajitokeza kwa hiari yao, kwa sababu wanaona huyu ni kiongozi ambaye amekuwa akiwatetea, kiongozi ambaye amekuwa akisimama na wao. Lakini unaona wakati wananchi wanapata shida, kwa mfano wakati wananchi wanapigwa risasi wakiingia kwenye maandamano, wanakuwa abducted, wanapotea kwa njia zisizoeleweka. Unaona viongozi hawa wa serikali wamekuwa kimya, lakini Rigathi Gachagua yeye amekuwa akizungumza na kusimama na wananchi, na Rigathi Gachagua amekuwa akiexpose mambo mabaya ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Anataka nikupeleke mpaka pale ground, mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi na vile ambavyo Kithure Kindiki anaendelea kupokewa pale ground, ingawaje bado watu hawajajitokeza kwa wingi, lakini unaona kabisa Kithure Kindiki hawezi kutoboa mbele ya Rigathi Gachagua. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakukumbusha uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Na ile kiburi yao ya kawaida, wamekuja na madharau ya kawaida, wamekuja na matusi ya kawaida. Munisikize na munisikize vizuri, nyinyi ambao mmetembea hapa kwetu kwa miaka mingi, mmezoea kudharau viongozi wengine na kutusi viongozi, ati ni kama kwamba hii Embu County ama hii Mbeere haina viongozi, ati nyinyi ndio mashujaa. Mimi nataka kuwaambia hao wanaume, mimi nimefika hapa Mbeere North leo Chicago, na mimi niko hapa daily, every day mpaka tarehe 28 nitoke hapa, na ninatoka hapa na Leonard Muthende nipeleke bunge. Sijui kama tumesikizana. Wale wageni wamekuja na kiburi kutoka sijui wapi, wamekuja hapa kutusi viongozi, wamekuja hapa kuleta madharau, badala ya kuuza candidate wenu na kuuza sera zenu kama hizi nauza hapa za candidate wetu. Hawatuambii candidate wao watafanya nini, ati wanatuambia ajenda yao, ati ni kuleta kisirani, sijui ni kuleta aibu kwa rais. Sisi watu ya Mbeere North, sisi watu ya Embu, sisi watu ya Mount Kenya East, sisi hatuna haja na kisirani, hatuna haja na kisirani, hatuna haja na kuaibisha rais. Tuko na haja na maendeleo na tuko na haja na mjumbe ambaye atatuletea maendeleo hapa kwetu Mbeere North. Na wacha niwaambie wenzangu, hawa wanaume wamezoea siku mingi kutusi viongozi na wanaona tukikimya wanafikiri sisi ni waoga. I want to challenge them. I want to dare them. I am in Mbeere North. I have just arrived. I am not leaving here until the 28th of November. Nataka tukutane na hao wanaume mondo kwa mondo, man to man, face to face. And I want to assure you, my people of Chicago, my people of Mbeere North, mimi nataka niwahakikishie ile kiburi na madharau mwisho yake imefika. They will never again try to intimidate any people. Sisi tumesema wakuje hapa waombe kura, wauze sera, wauze candidate, sio kutusi viongozi wetu. Ati unakuja hapa kutusi Ruku, kwa nini? Ati unakuja hapa kutusi sijui gavana wa Embu, kwa nini? Mambo ya gavana wa Embu ni mambo ya kaunti ya Embu.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea tayari leo asubuhi na mapema, naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki alikuwa amerauka tena ili kuendelea na campaigns. Hakuna kulala watazamaji wangu. Hapo jana alilala late kwa sababu alikuendeleza hizi ziara zake za kampeni mpaka nyakati za usiku, na leo unaona mapema by saa 2 saa 3 Kithure Kindiki alikuwa ameingia ground, naye vile vile Rigathi Gachagua ameingia ground. Hii nafasi watazamaji wangu ya Mbeere North Mambo yanazidi kuchacha, mambo yanazidi kuchemka, na tarehe 27 ndio tutajua mbivu na mbichi kama Rigathi Gachagua atafaulu na huyu candidate wake, ama hiyo nafasi itarudi kwenye upande wa UDA, kwa sababu yule ambaye alikuwa kwenye hiyo nafasi Geoffrey Ruku alikuwa ni kutoka kwenye upande wa UDA. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona sasa hawa fahari wawili wako pale ground, hawa simba wawili Rigathi Gachagua pamoja na Kithure Kindiki. Je, unaona ni nani ambaye ataibuka mshindi katika hizi by elections za pale Mbeere North? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji wangu, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.